Anyway, kuna ka concept kadogo nataka nikupatie kabla huja drop maoni yako kuhusu kile ambacho nakwenda kukuambia. Kwa mfano, ikatokea mmiliki wa series fulani akauliza kwa mashabiki, je, bado mnaitaka series hii? Unadhani huyo mmiliki anakuwa na tafsiri ipi katika swali lake? Maana yake kitu gani ambacho amekijua au anakifahamu kupitia series yake kwa upande wa mashabiki? Unaweza kuwa umenielewa na kuongezea mfano kidogo. Kwa mfano, mpo mnakula chakula, mpo wawili au mpo watatu, alafu mmoja akawa anakula kwa spidi ya 4G au 6G, yani anakula haraka haraka, then nyie wawili ikaonekana hamjashiba kile chakula. Mwishoni anawauliza hivi, mkinywa na maji si mtakuwa mmeshiba? Tafsiri yake hasa inakuwa ni nini hapo? Yes, sasa hizo concept mbili zenye maswali naomba ukeep into your mind kwa sababu zitakusaidia kuelewa hii update ina maana gani. Ni siku moja imepita tokea Baba Karobo aweze kupost katika ukurasa wake wa Facebook akauliza swali kwamba bado mnaitaka binti yangu, maana yake series ya binti yangu. Nikajiuliza kwa siku mbili hizi kwamba kwa nini Baba Karobo au Baba Joan ameweza kuuliza swali hili kwa mashabiki. Of course, miongoni mwa mashabiki wengi, na tuseme nusu nusu, nusu amesema aimalize kwa sababu ya ABC, nitakwambia sababu zake, lakini kuna wengine wanasema hapana, usiimalize, tuendelee nayo. Nikajaribu kutafuta viini vya chanzo cha Baba Karobo kuweza kuandika au tuseme Baba Joan kuweza kuandika hii caption kwamba bado mnaitaka binti yangu. Nikatambua kwamba kuna watu au mashabiki baadhi ya walio wengi husema wamiliki wa series huwa hawafuatilii comment ambazo tunazitoa. No, mimi nafikiri huwa wanaziona, lakini hawawezi kurespond all comments kwa sababu zinakuwa nyingi sana. Comments ziko 3,000, atarespond ngapi? Au ziko 800? Yani ule muda unakuwa sometimes unapotea, lakini huwa wanazisoma. Otherwise, ukiitazama hii statement ya Baba Joan inaonyesha kwamba kuna reaction kwa mashabiki kupitia series ambayo inaendelea, kwa maana series ya binti yangu. Mimi nikapitia kwa kina nijue chanzo ni nini, na hapa kuna mambo matatu mazito yaliyoibuka katika hii caption ambayo Baba Joan ameweza kuwauliza mashabiki. Je, bado mnaitaka binti yangu? Maana yake alitakiwa amalizie au hamuitaki, lakini akaamua kuweka kiulizo ili kujua, je, mashabiki wanasemaje? Nafikiri mpaka hapo head imepata concepts, si ndio? Safi. Karibu Kibox Media kwenye Gossip and Entertainment Analysis with updates. Timothy, subscribe, like, finya alama ya kengele, then let's go. Sasa kuna wimbi kubwa la mashabiki kuweza kukataa mwenendo wa hii series, na ifuatayo ni moja kati ya concept pana ambayo ndiyo imebeba nia na dhamira ya mashabiki. By the way, labda Baba Joan anaweza akalishughulikia na mashabiki wakarudisha morale katika series yake, maana mpaka anauliza iendelee au isiendelee, kuna namna ambavyo kuna kitu hakipo sawa. So mashabiki walio wengi ukirefer hii comment wanasema wanahitaji uwepo wa Mungu kwenye series. Yaani series iliyopo ndani yake kuna uchawi, si ndio? Yes. Lakini hawajamuona Mungu akihusika tokea series inaanza mpaka ilipofika. Sasa kuna kitu nataka nikupatie, ni kama kodi ya msingi sana. Unajua series, kuna mihimili ya series ambayo ukiivunja ule utamu au uchachu kwenye series huwa unapotea kabisa, au sobana? Yes. Sasa wengi wanatamani uwepo wa Mungu kwa sababu wanaona situation ambayo Baba Karobo na Mdoli wanaipitia ni kuamini sana katika nguvu za giza kuliko kumtafuta Mungu ili kufanya solution ya matatizo walionayo. Na hata ukitazama mienendo ya baadhi ya matukio mle ndani, mengi tu yanaonyesha kwamba nguvu za giza ndizo zinazo take action katika kuwaifundisha jamii kulingana na matukio, sio? Yes, lakini Mungu hawajampachika. Yani wakirefer back series ya Big Boss Season 2 tunamwona Pastor Chiko, si ndio? Yuko pale anafanya kazi zake, watu wanaenjoy, lakini ndani yake kuna ushirikina, Freemasons wapo mle ndani na kuna matukio mengi. Kwa hiyo Ile balance of series watu wengi wanaitaka. Sasa mpaka ameuliza hivi, maana yake nimepitia episode fulani ya nyuma hapo, Mdoli aliweza kuingiliwa na majaribu mazito baada ya kuonekana hata watu anaowategemea hawana uwezo wa kutambua nini kinakuja. Kizibo alikwenda kijijini akajijaza uchawi akarudi na kichupa au kisoda kama nakumbuka kipindi nafanya analysis, alikuja na feedback kwamba kuna mambo mazito yanakuja kwenye familia yenu, lakini akawa haoni chochote kwenye ile familia. Sasa watu wakajiuliza, katika hali hiyo, kwa nini Baba Karobo asifanye mchakato wa kumtafuta mchungaji ili iwe solution ya hayo matatizo yasiyojulikana yaweze kuzuiliwa na nguvu za Mungu? Watu waliexpect kwamba next episode huenda wakaelimika kwa kumtafuta mchungaji ili aweze kuweka ile nafasi watu wapate alhamdulillah, lakini ikaonekana mambo ni mazito. So wakaanza ni kama kuresist kwamba mbona mweki Mungu kwenye hii series, kuna nini? Sasa nilipokuwa nazungumzia issue ya mihimili ya kwenye series, kuna kitu nataka nikwambie. Unaikumbuka series ya Baba Yangu Kipofu? Yes, mara baada ya Mungu kuonekana, Baba Karobo kapona, what was happened ni kwamba watu hawakuwa na moral au chachu ya kuendelea kuifuatilia ile series, maana yake iliishia hapo, sio kama mnaelewa eh? Sasa Baba Karobo au Baba Joan hajaweza kuiweka hiyo segment akiwa na fakti zake binafsi, labda atakuja kuzungumza maybe kama mashabiki wakija ku rise up sana, maana saizi wamechachamaa, hawataki kuona Mdoli na Baba Karobo wakiwa wanateseka pasipo kumtafuta Mungu ndiyo solution kubwa. Wamekuwa wakiamini sana katika uchawi na vitu ambavyo wanaletewa na watu wasiofahamu kwamba wao ndio wenye msaada. So mpaka imefika hatma ya Baba Joan kuweza kuuliza mnaihitaji hii series ama hamuihitaji, maana yake ameshaona kuna magepo ambayo yametengenezwa kwenye series. Mfano kuna wengine anasema hivi katika concept ya pili kwamba series hii haina mafunzo endelevu zaidi ya marudio ya matukio fulani. Mimi kwa sababu ni mtu ambaye naifuatilia sana hii series kwa ukaribu mno, nikajaribu kupita kwenye ABCD. Je, ni kweli haina mafunzo au vipi? Tokea imeanza kuna vitu vingi sana ambavyo wametufundisha, si ndio? Yes. Na mpaka saa hii katika vitu vichache ambavyo labda naweza nikakwambia, mojawapo ni namna ambavyo watu wako wa karibu wanaweza kukuathiri maisha yako. Kwa mfano, Kizibo ni mdogo wake na Baba Joan, dada mtu, lakini matukio ambayo anayafanya pale nyumbani, licha ya kuwa amekanywa, ameonywa tokea zamani, lakini bado haelewi. So mtu wa karibu kama ndugu anaweza kuidhuru familia yako kwenye maisha ya kawaida. Lakini pia kuna Sonia, mwanamke ambaye alikuwa ameweka kipaumbele cha tamaa ya fedha na maisha mazuri ili aishi na mwanaume, lakini kwenye michakato ya maisha magumu hakuwepo, na ndio maana Mdoli aliingia kuweza kumsaidia na akampenda kama alivyo. Sio kama mnaelewa? Yes. Lakini concept ya fashion pamoja na Nasra kwa namna ambavyo inaonekana kwa sasa, watu wanasema mbona matokeo yanajirudia, mara aende huku arudi kwa Rufa nini na nini hivyo, hatutaki, tunaelewa. Ni kwamba kumbuka, huyu Nasra alimtoa wapi? Fashion alimtoa wapi huyu mwanamke? Alimtoa katika wimbi la kujiuza. Sasa amekuja kumrekebisha huku kwenye ndoa, inaanza kuibuka mambo mengine na kuja kumrefer back zile tabia zake. Kwa hiyo mwandishi wa script hana tatizo, ila kuna mashabiki ambao wanahitaji upande wa pili ambao endapo upande huo ukaanza, series inaweza ikaisha. Sijui kama napata connectivity hapo. Yes. Kwa hiyo mi nafikiri ifike hatma sasa Baba Joan ajaribu kuangalia mustakabali wa kile ambacho mashabiki wanakisema, mustakabali wake upoje. Na wewe kwa mtazamo wako wa hiyo series kama ni shabiki, unaweza ukaniambia labda uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana kwa asilimia ngapi ambapo inamfanya Baba Karobo akate tamaa, kwa sababu wengi wanahitaji, lakini akifanya hivyo series inaisha. Na yawezekana kwa msimu huu ameshashuti episode kadhaa mbele na ameshatumia gharama. Je, ampachike mchungaji katikati ya episode C ama akishampachika ikiisha? Unajua kuna namna lazima uangalie, yeye pia anaangalia soko linasemaje na hadhira, kwa maana mashabiki mnasemaje, au sabana? Yes. Sasa sijajua wewe una ushauri gani katika hili ambalo Baba Karobo analipitia.
Drop comment yako ambayo inakwenda na maoni stahiki, labda ni kitu gani kifanyike ili mambo yakae sawa, au sabana? Yes. Binafsi nisiwe na mengi sana ya kuweza kuzungumza kwa sababu facts nimeshawapatia, kazi ni kwenu kuweza kudrop comments. Thank you for being with me from initial up to final. I'm Timothy. Make sure una subscribe, like, then finya alama ya kengele kwa updates zaidi. Chao.